Asubuhi ya leo kuna maneno niliyokuambia ukayakataa na kuyadharau, lakini ipo siku utakumbuka maneno yangu niliyokuambia.
Hivi kwa nini una hamu na shauku ya kutaka kujua?
Wewe taarifa umezipata wapi?
Kinachotakiwa wewe ujiandae. Haina haja kuniuliza maswali mengi yasiyokuwa na faida.
Sio mpenzi wangu, ninachokuomba usiendelee tena kuyaongelea mambo hayo, umenisikia?
Ruba mpenzi wangu, kama unavyojua mfalme amebakisha siku chache za kuishi. Hivyo basi ningeomba pambane na umtumie kakako Baka aweze kukusaidia ili uweze kupata madaraka.
Mimi sioni sababu ya kufanya hivyo.
Ruba, mimi Sua natamani siku moja kuwa malkia wa ardhi ya Wingoma.
Sua, unajua sheria na mila na desturi katika ardhi ya Wingoma, ili mtu awe mfalme lazima ateuliwe na mizimu. Basi wacha mizimu ifanye kazi yake.
Ruba, mimi natamani sana kuwa malkia wa ardhi ya Wingoma. Ningependa uweze kuchangamka ili uweze kuwa mrithi wa mfalme.
Siwezi kuvunja sheria zilizowekwa na mizimu katika ardhi ya Wingoma. Sua, yaani umekasirika? Haipaswi kuwa hivyo. Wacha mizimu ifanye kazi yake. Ikiniteua mimi kuwa mfalme, basi mimi nitakuwa mfalme nawe utakuwa malkia.
Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimoja wapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana.
Nasa, mbona kabisa uko sawa?
Ni kweli sipo sawa Wada. Kutokana na taarifa ambazo ninazo, Ruba ndio amechaguliwa kuwa mtawala wa Wingoma baada ya mfalme Wingo kufariki.
Haiwezekani kabisa. Ruba hawezi kuwa mfalme katika ardhi ya Wingoma. Ruba ni mtu dhaifu sana.
Ni kweli, hata mimi naona Ruba hawezi kuwa mfalme wa ardhi ya Wingoma, maana akiwa mfalme na Sua akiwa malkia lazima ataringa sana.
Nitafanya lolote linalowezekana. Ngoso lazima awe mfalme katika ardhi hii ya Wingoma na mimi ndo malkia. Unaliahidi hilo? Na kuahidi rafiki yangu.
Hivi kakangu Baka, hizi taarifa zinazoenea katika ardhi ya Wingoma za kukaribia kufa kwa mfalme ni za kweli au ni za kuzusha tu?
Ndio, yana ukweli.
Basi ni sawa, kwa sababu umri wake ushaenda na hii ni zamu ya kuacha vijana shupavu kuiongoza ardhi ya Wingoma.
Ruba, kauli gani unayotoa katika kinywa chako? Hivi unafikiria maneno uliyotoa endapo mfalme akiyasikia itakuwaje? Mimi sitahusika na chochote juu yako.
Kaka yangu Baka, Mfalme Wingo amekwisha kuzeeka na hawezi tena kuongoza vita.
Hayo ni maneno yako wewe. Sisi tunamwamini sababu umechaguliwa na mizimu. Sasa wewe endelea kutoa kauli zako hizo, lakini chochote kitakachotokea juu yako usinihusishe na wala sitahusika.
Sua, umejaliwa uzuri, umeutumia ujuavyo, zimekuponza tamaa za mwili, uhai una mwisho. Ngoso Ngoso.
Mrithi kashapatikana.
Endelea na kusikiliza.
Mfalme Wingo kamteua Ruba kuwa mrithi baadaye kufariki.
Ruba? Kwa nini Ruba? Ruba ni mtu dhaifu sana.
Hafai kabisa kutawala ardhi yetu ya Wingoma. Ardhi iliyojaa majasiri na mashujaa haiwezi kutawala na mtu kama Ruba.
Ruba, hutaki kuwa na mawazo wala wasiwasi, kwani Mfalme Wingo tayari ameshakuchagua wewe kuwa mrithi wake.
Sawa, ila sio kazi rahisi kama wanavyofikiria. Kuongoza watu waliokuwepo katika ardhi ya Wingoma kwangu mimi ni mzigo mzito sana. Sidhani kama nitaweza.
Ruba, wewe ni mwanaume, unatakiwa uwe shupavu na uweze kukabiliana na kila kinachokuja mbele yako.
Basi sawa. Kwa sasa hivi unachotakiwa ni wewe kujiandaa kwa malkia mpya katika ardhi ya Wingoma, nami kuwa mfalme.
Ni kweli Ruba ni mtu dhaifu sana, lakini tayari kashachaguliwa. Najua unaumia sana, unaumia sana, lakini ipo njia mbadala ya kufanya wewe mtawala wa ardhi ya Wingoma.
Jua kesho kuna moto, kuwanyanyasa wenzako Ngoso. Uwada usijali, tambua fungu lako lipo. Umezishinda nyingi sheri, subiria malipo. Na Ruba, usivunjike moyo.
Haupaswi kuwa katika hali hiyo, kwani madaraka hayang'ang'aniwi, na kwa kufanya hivyo basi unaweza kufanya kitu ambacho kikaponza ardhi yetu ya Wingoma kwa tamaa yako ya madaraka.
Juku, tambua kwamba wewe bado mtoto mdogo sana. Naomba usiingilie mambo yangu. Naomba uniache. Niache kabisa Juku.
Sawa. Odi. Odi. Odi.
Nani?
Juku hapa.
Juku.
Eh.
Kuja.
Wingoma,
Chovite ni mali vamae vaniumbala. Vipi Juku? Mbona usiku sana? Unajua unanitisha.
usijali Ruba. Kuna maneno nimekuja kuambia.
Sawa, nakusikiliza.
Wewe ndiye mtawala uliochagua na mizimu wa kurithi kiti cha mfalme baada ya yeye kufariki. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini, kwani una kibarua kikubwa cha kuikomboa ardhi ya Wingoma kutoka katika matatizo yanayotarajia kuikabili.
Sawa, ila unaongea kwa mafumbo sana. Nashindwa kukuelewa. Hebu niweke wazi.
Muda bado hujafika. Siku utakabidhiwa madaraka yako ndio nitakwambia kila kitu. Usiku mwema.
Juku. Juku.
Rafiki yangu Lesha, hivi unajua Ruba haamini kabisa kama amechaguliwa kuwa mrithi wa mfalme?
Anatakiwa ajiamini, kwani kwake ni kama ndoto, mtu kama Ruba kuwa mtawala, kwani kuna vijana wengi katika ardhi ya Wingoma ambao wana sifa ya kuwa katika kiti cha kifalme kutokana na uhodari wao katika mapambano kama Ngoso, Baka.
Lakini hata hivyo rafiki yangu Lesha asingechaguliwa Ruba, tusingekuwa na furaha, kwa sababu mimi nisingekuwa malkia na wewe Lesha usingekuwa kijakazi wangu.
Ni kweli, ni kweli rafiki yangu Sua. Wingoma, Chovite ni mali vamahe va nyumba.
Chevite ni mali vamawe vya nyumba. Rafiki yangu Lesha, acha niondoke, tutaonana baadaye.
Sawa.
Kwa hiyo umelizika kabisa uje kuwa kijakazi wake.
Ndiyo mama, nimelizika kwa sababu Sua ni rafiki yangu kipenzi.
Kweli kuzaa si kupata. Akili zako hazina tofauti kabisa na baba yako Tambalala Ng'onyo.
Huyu mama vipi? Kwani mimi kuwa kijakazi kuna tatizo gani?
Wada, ile jambo uliniambia lina ukweli au ulitaka tu kunifariji moyo wangu?
Lina ukweli. Bado tuna nafasi ya kupata kiti cha ufalme.
Wada, bado sikuelewi kabisa, mbona unichanganya sana akili yangu?
Ni kweli utakuwa unielewi, lakini nataka tuelekee katika msitu wa Igita.
Wada, mbona unazidi kunichanganya? Msituni Igita tena?
Ndiyo, ili lengo na dhumuni letu liweze kutimia, lazima tuelekee katika msitu wa Igita.
Lakini
Lakini nini? Hatuna muda kupoteza mpenzi wangu, twende.
Oh, oh, oh. Ta-ta-ra-ra-ra-ra. Ah. Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimoja wapo
Masa!
ndugu kwa ndugu kutoelewana.
Masa! Masa!
Abe!
Kizungu, zungu,
Nipo huko kaka Valele.
Wingoma.
Chio vite ni mali vya mai vya nyumba. Mbona niogopesha kaka Kivalele?
Dada Masa, ni nani aliyetoa siri ya Ruba kuwa mtawala badala ya mfalme Wingo kuja kufa?
Sio mimi kaka, sifahamu chochote.
Ndani ya ardhi ya Wingoma hakuna alikuwa anajua habari hizi zaidi yangu mimi. Nikaja kukuambia wewe. Leo hii nimekuja kuyasikia ni nani alienda kusema kama sio wewe hujatoa mguu wako na kwenda kupeleka kule.
Bwana, sifahamu chochote.
Dada Masa, nilikufanya kama hifadhi ya matukio yanayotokea kwenye ngome ya mfalme. Leo hii umeitoboa hifadhi na kuwadondoshia matukio wengine wasiostahili. Kwa nini?
Nisamehe. Nisamehe. Kwani nimesema?
Nangu kwa lichitukutuku wako kuna hauranga. Lisiku linye nikakuwa lichitukutuku na kusinja mchunguko chikongoroka. Kabisa na kusinja likumbi wewe. Nangu kwa lichitukutuku wako kuna hauranga. Unikupata sana msungu wangu. Na kusinja kabisa na kusinja mchunguko chikongoroka. Libata likumbi wewe. Wako livelu nangu kwa lichitukutuku wako kuna hauranga. Umuku we. Ukaula. Ukaula.
Oh, oh, oh. Ta-ta-ra-ra-ra-ra. Ah. Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta.
Wada mpenzi wangu, unajua ni mimi leo sijielewa kabisa, yani umechanganya kabisa akili yangu.
kimojawapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana,
Hebu naomba niambie, huku Igita tunamfuata nani?
Yapata muongo mmoja sasa tangu mamangu mzazi afariki na kwenda kukutana na mizimu ya Wingoma. Kabla hajafariki aliniambia nikiwa na shida yoyote ama tatizo lolote, niende katika misitu ya Igita, nitakutana na mtu mmoja ambaye atanisaidia.
Sua umejaliwa uzuri, umeutumia ujuavyo, zimekuponza tamaa za mwili, uhai una mwisho.
Labda mtu huyu anaitwa nani? Huenda hata mimi nikawa nishawahi kusikia habari zake.
Ngoso ngoso, jua kesho kuna moto, kuwanyanyasa wenzako ngoso.
Wada!
Wada usijali, tambua fungu lako lipo, umezishinda nyingi shari, subiria malipo.
Wada! Wada! Wada!
Na ruba, usivunjike moyo.
Wada! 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 Wada!
Mtu huyu anaitwa Mchawi Sekwa. Alifukuzwa katika ardhi ya Wingoma kwa tuhuma za uchawi.
Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri
Mpenzi wangu Wada, mimi nimezaliwa katika ardhi ya Wingoma, lakini sijawahi kusikia kabisa habari za mchawi Sekwa.
ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na
Hivi unaamini mtu anaweza kutusaidia?
Niamini mimi mpenzi wangu, kila kitu kitakuwa sawa.
visasi. Vingi huleta chuki, kimojawapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana, zungu zungu,
Odi! Odi!
Karibu.
Sua umejaliwa uzuri,
Karibu sana.
Asante.
umeutumia ujuavyo,
Wingoma.
Chiho vite nyamali ngamahi vya nyumba.
zimekuponza tamaa za mwili, uhai una mwisho.
Nimemkuta Wada.
Wado kwa siku leo hata sijamuona.
Ngoso ngoso, jua kesho kuna
Na Ngoso je?
Na hata pia kaka Ngoso sijui pahali alipo.
moto, kuwanyanyasa wenzako ngoso. Wada usijali, tambua fungu lako lipo, umezishinda nyingi shari, subiria malipo.
Siku ilikuwa nasubiriwa ya mfalme Wingo kwenda kwa mizimu tayari imeshatimia.
Vijana wote wanakusanywa katika uwanja wa mfalme kwa ajili ya kwenda kukabidhi madaraka kwa Ruba.
Mpenzi wangu Wada, hivi unahisi ni kweli mimi naweza kubadili uteuzi wa mizimu na kuwa mfalme wa ardhi ya Wingoma?
Lakini Kangoso, ulikuwa wapi siku zote hizo? Mpaka nipo wasiwasi mkubwa sana.
Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimojawapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana, zungu zungu,